Nyamburi, unajua sasa hivi tuko katika dimbwi la furaha, na hasa tumefurahi kumuona mwanetu amekuja salama salmini. Na kitu kingine, kuanzia leo mke wangu sitokuita tena Nyamburi, jina limebadilika. Sasa hivi utakuwa unatumia jina la Mama Wisaka. Unaelewa?
Ah, sijalipenda hilo.
Kwa nini usilipende? Ndio jina la mwanetu, ni jina la mwanetu.
Ah, hilo ni jina la nani? Ni jina la nani? Mm.
Hey.
Tafuta jina lingine bwana. Kwani hilo jina aliitwa nani? Labda uniambie kwenye miaka hiyo.
Mababu zetu,
Mababu zetu haya majina huwa yana shida.
yaani ungekuwa unajua yule Wisaka alikuwa ni muwindaji hodari, alikuwa akiingia msituni hauwezi kukosa mnyama, ni mshale tu.
Mm?
Cha! Akimkosa ya kwanza, ya pili anayo. Yaani ni hodari fulani. Unajua haya majina kwa wazee wetu yalikuwa na maana, sio kwamba ni jina tu unaona jina. Kwa nafikiri hata mtoto wetu ukimpa hilo jina, basi atakuja kuchukua asili ya babu yetu.
Na alivyo mkorofi, bado mdogo mbizi. Inawezekana.
Ndio kama hivyo alivyokuwa anakuchosha tumboni mateke mateke, nikakwambia kabisa huyo anaweza akawa ni mshikaji.
Hata mimi namuona.
Ndio hivyo. Kwa sasa hivi tutakuwa tunatumia Mama Wisaka. Nishakuwa.
Hodi hapa jamani.
Karibu.
Karibu. Ya, asante. Asante sana.
Shija.
Abe.
Siku nyingi sikuoni.
Ah, mi nipo mihangaiko tu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Habari za huko ulipokuwa?
Nzuri kabisa.
Mnatuzidi nini huko?
Ah, tunawazidi nini zaidi ya jua tu.
Eti.
Yaani
Sisi tunashukuru Mungu hapa kijijini kwetu tulipata neema ya mvua. Na unaona sasa hivi mazao kidogo yanastawi stawi.
Kwa kweli nyie Mungu anawasaidia saidia hivyo, lakini sisi huko kwetu yaani ni jua sana.
Eti. Karibu sana.
Asante. Mzazi nakuona upo.
Upo shoga yangu mzima.
Nzuri za hapa. Afya kabisa.
Umeshapata taarifa kuwa amejifungua?
Huko kijijini panafika kitu?
Basi kweli maneno yanatembea.
Acha kabisa. Mmetuletea mtoto gani?
Wa kiume ndugu yangu.
Hongera.
Asante.
Rudiko tena.
Changamoto hizo nafikiri natamani tena. Ila sema kuzaa lazima nitazaa.
Mama Wisaka, samahani, naomba niwaache kidogo.
Unasahau. Naona unaenda kuchochea chochea.
Na moshi unatusumbua kidogo.
Yaani ndio hivyo, kachochea chochea umpikie mzazi.
Niwaache kidogo.
Ndugu yangu, nimepata umbea. Nakuja kuambiwa hivi, fulani kajifungua. Na mimi nikamuuliza yupi? Wewe umjui kama rafiki yako? Na mimi nikasema, nitaenda kumuona. Na ndio huu mguu ulionileta kuja kumuona, kuja kukuona.
Yaani hiyo siku natoka shambani mwenzangu. Natoa jembe uchungu. Nikasema sasa hapa namuita nani? Wewe naye kukupata kule kijijini mbali.
Mbali.
Mbali kweli hamna mtu hapo. Nikahangaika mwenyewe humo ndani, Mwenyezi Mungu akanisaidia ndio hivyo. Maisha haya
Akashusha. Na mimba zinajizeesha nyie.
zinachosha. Sasa hivi kidogo nimenawiri.
Mtoto yuko wapi? Nimekuja kumbeba kachanga.
Ngoja
Na mimi nikaona hongera kabisa, katu kazuri. Jina mmempatia nani?
Asante. Ndio tulikuwa tunapanga hapa na huyo shemeji yako. Jina lenyewe mwenyewe hata silijui, nimelisahau sasa hivi kama alivyo kuniambia muda huu huu.
Hatari. Au ni gumu sana linaonekana.
Sijui la babu yake, kiza babu yake, kiza babu yake mwenzako nalijua.
Majina ya zamani yale ya wazee wa enzi hizo.
Eti oh alikuwa mwindaji, sijui alikuwaje, sijui ndio tunamuita huyu mtoto.
Ndio hivyo. Majina yanaitwa tu watoto ndo kama jinsi yalivyo na hivyo hivyo nakubaliana na yote. Utafanyaje sasa? Ukishamuona mtoto mpeleke ndani ya kalale.
Baadaye nitakuja nikusaidie kuchota maji.
Nitashukuru sana. Na huu moshi ngoja ni
Mpeleke tu ndani ya karaka. Amelala. Kwa kweli mimi nirudi kwamba nyumbani baadaye nitakuja
Ah, sehemu kwema.
Kwema.
Shija kwema.
Kwema.
Naona mmetulia hapa.
Ndio tumetulia tulia hapa.
Sawa, mimi niko ndani sio.
Sawa, vipi shambani?
Shambani huko bwana, mazao yanaliwa sana huko na nyani.
Yaani wanasumbua sana. Sasa sijui itakuwaje. Hicho tutakachokipata tunashukuru Mungu.
Sawa, mimi nipo ndani shemeji yangu.
Sawa. Haya shoga yangu, sasa mwenyewe nikapumzike, nimechoka. Mtoto analia sana usiku, silali.
Kapumzike. Wewe ndio ukapumzike shoga yangu.
Sawa.
Tutaonana baadaye nikija kusaidia kuchota maji.
Haya baadaye.
Haya.
Dada naye bana, yaani eti akitoka shambani hawezi kupangua hili jembe. Jembe limekana maudongo. Yaani mwenyewe akumbuke hata jembe. Ah.
Mhm. Nyakali.
Naam. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu. Karibu tupo.
Mhm. Msikai. Dadako yupo? Shija.
Ndio yupo.
Basi naomba niitie.
Dashija. Dashija. Njoo kuna mgeni wako.
Nakuja.
Vipi mbili kwa usumbui shambani shambani huko?
Nakwambia ndugu yangu. Hivi wako wengi sana.
Karibu tupo.
Ah, nashukuru. Nilikuwa sio mbaya. Hapa nyumbani.
Labda mimi ni waache ndugu yangu.
Ah, sawa.
Hebu tukae.
Mimi sasa.
Kwa nini?
Nimeona nipite hapa, nimetoka shamba kule bondeni. Sema nipite kule kwanza kina Shija. Sababu nilipata taarifa kwamba umerudi. Ah, naomba baadaye tukutane kule kwenye ule mti mkubwa ule, mazungumzo na wewe.
Ah, sawa.
Ah, basi hata mimi nikuache.
Ah, mimi sikusindikizi kwa sababu kuna kazi nyingi nyumbani.
Ah, wewe hata usijali.
Haya.
Basi sawa, hata mimi niende.
Haya, baadaye sasa.
Naona siku hizi hata kuniambia karibu chakula hamna, hujapika.
Bado tujiandaa, ndo nilikuwa nafanya usafi humo ndani.
Haya.
Ah.
Nyamalego. Kwanza kabisa hongera. Japokuwa sikusindikiza, lakini ni imani mambo yote yamekuwa sawa. Kwanza kabisa sijui swali gani kwa kima kile.
Madaraka, mimi namshukuru Mungu. Unajua hata ukiwa haujaomba kwa watu kusikia kwamba anaomba kitu fulani, moyoni kila mtu ana hitaji lake na ombi lake. Nashukuru Mungu, nilitarajia Mungu anijalie kupata mtoto wa kiume na kweli amekuja huyo huyo wa kiume. Kwa nina furaha sana, nina furaha sana. Na unavyosema kuwa hujanisindikiza Madaraka, nikwambie usio na wasiwasi yoyote, kwa sababu hadi kufika kutimiza hili jambo Mtu pekee ulionipa nguvu ni wewe. Asilimia kubwa sana. Wewe ndio umenipa nguvu hadi kutimiza hizi mipango.
Na Marego. Kama nilivyokuambia toka nyuma kabisa, kwamba mimi ni marafiki na sio marafiki tu, ni ndugu. Kwa hiyo naweza nikasema ni Mungu tu ndiye anajua kila kitu.
Kweli
Kikubwa tu tumshukuru Mungu, tushukuru mizimu yetu kwamba imetusaidia, amenifungua salama, hakuna shida yoyote iliyotokea. Nimetoka shamba kwa nikasema sasa huu mguu nizopeka nyumbani kwanza. Nije hapa kwa Nyamarego angalau nimsalimie ndio nyumbani. Kwa mimi sio mkali. Na imani nikirudi basi nitashukuru. Niingia hata baraka.
basi haina shida. Ni kweli kabisa.
Bwana.
Kwa mimi naweza nikakusindikiza.
Mimi imani hivi vitu vyote viko sawa. Acha mimi niende.
Basi sawa Madaraka, nashukuru kwa ushirikiano.
Bwana.
Ila nakukaribisha tena.
Nishazoea maneno yako bwana.
Haya poa.
Haya, siku njema.
Haya pamoja.